As we prepare that story, we'll bring you those details later on. Dozens of families in four villages in Busia County have been left homeless after heavy floods swept their homes following the current heavy rains in the area. Hard-hit villages in Igigo, Sibanje, Mumbira and Bukakeke, which are found in Budalangi constituency. This after River Nzoia burst its banks, destroying houses downstream. Besides homes, crops were also destroyed by the floods, as well as livestock swept away. Following the displacements, the families have appealed to the national and county governments to come to their aid and supply them with food relief.
Maisha ni magumu, watu wako hapa ni kama wiki moja kama watu wameshahama kuja hapa shuleni, lakini hawana chochote, hawana chakula. So tungeweza kuomba serikali kama inaweza kukumbuka, maana kuna wamama hapa, kuna watoto wachanga, na watu hao wamekaa katika hali ya njaa, hawana chakula.
Tuko karibu karibu na milima hii eneo ya Budalangi na Bunyala mzima, tuko kwa milima ni mingi, linafanya haya maji yanapotirika yanakuja inakuwa ina overflow, alafu inaanza kuingia katika nyumba za watu. So tulikuwa tunahitaji tu kama serikali ingekubali iweze katujengea hizi damu, hasa zaidi damu ya Namonye na damu ya Busiwa, alafu tukuwe na damu kubwa pale Nasiongo. Hizi damu zaidi zitasaidia kuweza kuharvest haya maji, ili maji haya pia tunaweza kutumia pia kwa irrigation.
Nimeathirika na maji, maji imeingia kila sehemu, watu hata hakuna mahali pa kuenda, imebidi tujikinge mahali pa kwa shule, na hii shule hasa iko karibu kufunguliwa. Hata maji imeingia kwa mimea zetu, chakula, watoto wakapa wanalia njaa, hata kwenda tu kutafuta chakula pia ni shida. Imebidi niende kwa shamba ili niitoe ile mimea yenye ilikuwa imeingia na maji kama viazi.
Vyakula vyote vimezama ndani ya maji ya mafuriko, maji ambayo.